Nikisema hivyo, mimi kwenye maisha ya kuzaliwa nyumbani kwetu, nilizaliwa kwenye kanisa au tuseme kwenye imani ya kidini au ya kikanisa, na nilipozaliwa nilihudumiwa kanisani, nililelewa kanisani, na of course wazazi, mama, nazungumzia mama kwa sababu baba alituacha mwaka 76. You can see kwamba ni miaka mingi sasa, si ndio? Kwa hiyo mama alichukua jukumu sana, lakini kutoka hapo miaka hiyo 70 hizo mpaka miaka ya 80, mama akawa anasema, akawa ananinenea mimi kwamba tunakutoa kanisani uwe mchungaji kwenye imani iliyokuwepo nayo. Lakini baada ya muda, sio muda mrefu kutoka hapo, hiyo 76, 78 mpaka nafikiri miaka ya 82 na 3 mpaka na 5, wanajua tu kwamba tunataka mchungaji, tunampeleka awe mchungaji. Lakini kutoka hapo mimi nikawa pia nimependa muziki fulani unaoitwa reggae. Sasa nawaambia hivi wazee ili mjue jinsi ya kuwasaidia vijana, au sio? Nikapenda muziki unaoitwa reggae. Sijui kama siku hizi bado kuna reggae. Sijui kama bado upo. Lakini enzi hizo mimi nikapenda reggae, akina Bob Marley, akina Alpha Blondy, hao ndio walikuwa watu wangu wa muziki, hasa wa Alpha Blondy. Nikapenda sana Alpha Blondy mpaka nikataka kusema, mpaka nikawa nasema nitaweka mpango ili niende mpaka Ivory Coast nikamuone Alpha Blondy. You can just imagine wakati huo. Lakini Mungu kwa neema yake, kwa sababu pia tulikuwa tunafundishwa maneno ya Mungu, ikawa maneno ya Mungu yanaingia moyoni tu na akilini, kwa sababu mara nyingi tulikuwa tunakaririshwa. Sasa inaingia moyoni, nafikiri kidogo kidogo sana kuliko akilini, ila inaingia akilini sana kwa sababu tunakaririshwa sana. Miaka hiyo nikawa najipanga sana namna gani nimuone huyu jamaa, nampenda sana. Nikisikia reggae ni kama mimi nimechanganyikiwa kabisa. Nampenda sana. Sasa kwa sababu nimefundishwa maneno ya Mungu kwa namna hiyo, ikanizuia sijatengeneza rasta. Si mnajua rasta eh? Ili uwe mwana reggae lazima uwe na nini? Na rasta. Na nikawa nafikiri sasa nitengeneze, nianze kusuka nywele zangu ziwe rasta kubwa. Nikaanza kusuka mistari hii ya wanawake kabisa. Ikawa na mistari kabisa. Sasa kikwazo kilichonifanya sijasuka rasta, napenda ibada. Humu napenda ibada. Alafu napenda sana kuimba kwaya. Kwa hiyo nafikiria kichwani, hivi nikisuka rasta nitaimbaje kwaya? Nikisuka rasta nitaendaje kanisani? Kwa hiyo nikawa niko hapo katikati nakimbia, na yani wakati mwingine navutiwa sana. Lakini nasema nitaimba, napenda kukaa karibu naye sana. Alafu akija mchungaji au mwinjilisti napenda kukaa karibu naye sana. Sasa ndio ikanisaidia kuwekewa maneno ya Mungu namna hiyo mpaka neema ya Mungu Yesu Kristo ikaja kuniokoa. Sasa basi, vijana, Bwana asifiwe. Kama tulivyohubiriwa na kama tunavyofundishwa neno la Mungu hata hapa leo, tutembee na mafundisho haya, yatatusaidia na kesho. Hata msemi amina, si ndio? Yatatusaidia. Na vijana mara nyingine wanaweza wakawa wanatukosoa sana. Mimi ninao pale nyumbani huwa wananikosoa kwa kweli.
Wananikosoa. Mimi nilikuwa na suti nyingi zaidi ya 10. Zile pana nyingi sana. Nilikuwa na suti, yani ni nzuri, kitambaa nzuri. Sasa nina vijana wakawa kama mwiba pale kwenye familia, akina Elisha. Sasa wewe baba unavaaje hiyo suti? Yaani kila alafu kila nikivaa miaka hapa hapa katikati tu. Nikivaa ndio huyu hapa ananitokea. Akawa kama mwiba kwangu. Baba, kwa nini unavaa hiyo suti? Nikaona kama ni kikwazo sasa huyu kijana. Sasa naambia sasa nyie suti zangu hizi nazipeleka wapi? Mbia baba, si ugawe tu kwa wengine. Baadaye nikadhamiria nikaamua kuzigawa zile suti zote sasa. Ndio maana tunafanana fanana angalau na vijana vijana. Lakini na mimi nikawaambiaje, siwezi kuvaa zile za kwenu. Ngoja niongeze kidogo. Bwana atusaidie sana. Unaona namna gani katika kanisa tunaweza tukawa tunafaidiana eh? Maana nao wanataka kuniambia baba, siku nyingine uvae bila nini?
Soksi.
Bila socks. Niambia hiyo haiwezekani. Hiyo nimeshindwa. Kwa hiyo vijana na nyinyi mtuelewe tu. Lakini sisi pia tuwasaidie hawa vijana. Amen. Nilikuwa naangalia wengine hapa wanaimba bila socks. Huwa yananiletea maswali kichwani, nasema bila socks. Lakini siku hizi tunaona tu sawa, au sio mzee Didi? Tunaona tu sawa. Ila mimi nimeshindwa kuto kuvaa soksi. Siwezi kuto kuvaa soksi. Kwa hiyo hivyo hivyo na ninyi vijana, kwa faida yenu ya baadaye basi mkubali muelekezwe na muyasikie maelekezo. Amen. Juzi tulipokuwa kwenye mkutano, kongamano la wachungaji pale FPCT jimbo, tulikuwa wachungaji wengi sana, tumejaa pale mpaka tuna banana, maana yake kale ka ukumbi nayo kamekuwa madogo. Mzee Yohana alikuwepo. Tulipotoka mke wangu akaniambia, hivi wewe uliwaona hao wachungaji wote? Nikamwambia, si unaangalia tu ni wazee tu, asilimia 98. FPCT mnawazaje? FPCT mnawazaje? Mbona ni wazee tu? Unaona hiyo kitu? Akani challenge kwamba tunawazaje, kwa sababu ni kama hatutaandaa hichi kizazi hichi, maana yake wazee wanaoshika zile ofisi za kichungaji, maana yake kama hatutakuwa na dhamirio la kuwatengeneza na kuwasaidia, maana yake tutakuwa na matatizo huko mbeleni, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu je, tumeandaa? Si unaona tuna kazi eh? Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuwaandaa vijana tayari waepokee hata vijiti tunavyovibeba sisi au kushika nafasi tunazozichukua. Amina. Kwa hiyo Mungu atusaidie tunapopata nafasi kama hizo, kama hizi semina kama tulivyozitangaza, tuwasaidie vijana na tuwaandae, maanake wako ni wazuri. Huyu mama huyu binti aliyehubiri nikamwambia anaitwa mama mchungaji. Mama mchungaji. Watu wamezoea kumuita mama mchungaji. Mama mchungaji. Mhubiri mzuri tu. Mwalimu mzuri tu. Bwana asifiwe sana. Na wengine sasa hao kazi yetu kuwaandaa na kuwapa nafasi. Bwana awabariki sana. Asanteni vijana tena kwa mara nyingine kwa juma lenu limeenda vizuri na limekuwa baraka kwetu sisi sote. Tumebarikiwa kuwa na ninyi, lakini pia kuongozwa katika ibada.